Joseph Ndunguru ni mkurugenzi wa utafiti na ubunifu wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, yani TARI. Leo hii tumekuja hapa Mbeya katika hii chuo kikuu cha MUST au Mbeya University of Science and Technology, na lengo la kuja hapa ni kuangalia maeneo gani ambayo tunaweza kushirikiana nao kati ya chuo kikuu pamoja na TARI. Kwa hiyo tumefanya kikao na tumekubaliana mambo ya kushirikiana nao. Kwanza tutaandaa MOU ambayo itaruhusu kushirikiana nao. Kwa hiyo maeneo ambayo tumekubaliana kushirikiana nayo kwanza ni eneo la smart agriculture. Katika smart agriculture wenzetu hawa wamedesign au wametengeneza kitu wanaita smart irrigation system. Ni mfumo wa umwagiliaji ambao ni highly automated. Ni mfumo ambao unaweza kumwagilia maji pamoja na mbolea. Kunakuwa na sensa kwenye udongo ambazo zina sense kama moisture imepungua, system automatically ina irrigate. Sasa kwa sababu wana move toward commercialization, kwa tumekubaliana kwamba huu mfumo au hii system tutaijaribu kwenye taasisi ya utafiti wa kilimo kwa maana ya TARI. Kwa hiyo mazao ambayo tumekubaliana nao ili kuanza kuevaluate hiyo system, kujaribu hiyo system ni mazao ya mboga mboga, kwa hiyo vegetables. Kwa hiyo tutafanyia TARI Tengeru Arusha, lakini pia tumekubaliana system moja itawekwa pale Dodoma Nzuguni kwenye Technology Transfer Hub, sehemu ambayo mara nyingi kunakuwa na ukame. Kwa hiyo hiyo system itajaribiwa pale, na mwisho wa siku, kwa hiyo wao watakuwa wamepata data ambazo wanazihitaji toward commercialization, lakini pia na sisi itatusaidia kurahisisha utafiti. Hiyo ni eneo la kwanza, lakini eneo la pili ambalo tumekubaliana nao ni matumizi ya ICT kwa ajili ya data capturing, analysis, storage pamoja na share, ambayo mara nyingi kunakuwa na ukame. Kwa hiyo hiyo system itajaribiwa pale, na mwisho wa siku, kwa hiyo wao watakuwa wamepata data ambazo wanazihitaji toward commercialization, lakini pia na sisi itatusaidia kurahisisha utafiti. Hiyo ni eneo la kwanza, lakini eneo la pili ambalo tumekubaliana nao ni matumizi ya ICT kwa ajili ya data capturing, analysis, storage pamoja na sharing. Hii ni mifumo ambayo itasaidia sana kumodernize research, yani zile njia tunazofanya research. Kwa mfano, watafiti wa TARI wakienda field, badala ya kutumia karatasi kukusanya data, watakuwa wanatumia hiyo system kwa ajili ya kukusanyia data, lakini pia kwa ajili ya kuanalyze pamoja na kutunza pamoja na kufanya sharing. Kwa hiyo hili ni eneo mojawapo ambalo litakuwa kwenye hiyo MOU. Lakini eneo la pili, eneo la tatu ambalo tumekubaliana ushirikiano ni mambo ya uhandisi kilimo. Uhandisi kilimo, taasisi ina kitengo hiki cha wahandisi kilimo ambao mainly wako Uyole, na kwa hiyo tumekubaliana kwamba tutaweza kufanya nao pamoja ili kudesign na kutengeneza au kuzalisha teknoloji kwa ajili ya uhandisi kilimo. Lakini eneo lingine ambalo tutashirikiana nao ni kwenye mambo ya information, mambo ya communication and data sharing. Huu ni mfumo ambao utawezesha taasisi, utaisaidia taasisi yetu kwenye mambo ya communication na data sharing, mambo ya utumaji maripoti kutoka kituo kimoja Utafiti center au sub center.
Sana.
Kwa hiyo hili ni eneo ambalo tumekubaliana tutashirikiana nao, lakini pia eneo lingine ambalo tutashirikiana nao ni kwenye capacity building. Kwenye capacity building kwamba kutakuwa na utaratibu wa vijana wetu hasa young scientist kutoka vituo vya utafiti kuja hapa kujifunza kwenye specific aspects za utafiti au za science na technology, labda kwa muda mfupi, labda wiki 2, wiki 3. Kwa hiyo watakuwa nakuja hapa, lakini pia na vijana wa hapa watakuja TARI na kutimu hapo na watafiti wetu kwa ajili ya kuendeleza tafiti ambazo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.